Na matokeo matatu. Kwa hiyo usipokubali kushindwa basi wewe sio mshindani. Na sisi tumekuja ili tupambane ili tushinde na tumepata suluhu ya pointi moja na goli moja ishara katika imani. Hivi ni vitu vinatokea kwenye sports. Kwa hiyo sio yani ndio hivyo bwana ndugu yangu.
Naam.
Kutamba kama shabiki ni kazi yetu kwamba lazima tuipambe timu yetu na kuipa support ili mradi tupate ushindi, lakini inapokuja tunapata matokeo kama haya inakuwa sio mbaya, tunachukua pointi moja, tunaendelea kupambana na ndio harakati za kuchukua ubingwa na ndio mpira. Sisi tunaona ni matokeo, tumesuluhu ugenini, tuna mechi nyingi tutacheza ugenini na nyumbani, tutapata matokeo vizuri tu, na tunaamini tuna kikosi kizuri ambacho tunaweza tunatetea ubingwa wetu bila wasiwasi. Performance sio mbaya, sema huu kama unavyojua huu ni mpira na Mtibwa sio timu mbaya. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini timu yetu ni bora na itazidi kuwa bora na ubingwa tunachukua, hamna wa kutuzuia.
Matokeo yamechangia kutokana na sikutarajia hiki ambacho kimetokea hapa. Mimi nilikuja, nilikuwa na matumaini ya kutoka na ushindi, lakini nimeondoka na sare. Sio mbaya, kwa sababu ningepoteza pointi tatu zaidi ingekuwa kuna gepu kubwa sana nimeliacha, kwa sababu natakiwa niutafute ubingwa mapema ili niende nikafanye michuano mingine vizuri. Lakini kwa Mtibwa upande wao niwapongeze, wamecheza vizuri na walikuwa wamejiandaa. Mpira siku zote ni kujiandaa, wamejiandaa, hatuna budi tukubali tu matokeo, lakini mwalimu anatukosea. Mwalimu, tuseme ukweli tu, unatukosea. Mfumo huu unaoweka unatukosea, sisi tunakosa raha. Sasa kama hivi tunavyoondoka hivi, hebu angalia mimi naendaje hivi.
Ulitaka
Unajua kuna kitu mimi lazima nikione cha ajabu. Top striker miaka miwili, wewe uwezi ukamweka benchi. Duniani kote hiyo kitu kwanza hakuna. Top striker alochukua kiatu cha dhahabu miaka miwili unamwekaje benchi? Imekwepo na hii issue ipo toka mechi za nyuma. Toka tunacheza finali, kabla ya finali mpaka tunacheza ngao ya hisani, hii issue imekuwepo. Na sasa hivi kumekuwa kuna yani magoli yamepungua. Sio ile kasi yetu ambayo tulikuwa nayo kufunga goli 4, 5, 6.
Moro.